Mwongozo wa kujifunza Biblia, Agosti 26, siku ya Jumanne. Mada ikisema mpango wa Mungu wa awali. Soma Kutoka 23 aya 20 hadi 33. Mungu alitaka kutumia njia gani ili kuitwaa nchi ya ahadi? Halikuwa kusudi la Mungu kwa Waisraeli kupigania nchi yao mpya, walipaswa kupewa. Ilikuwa imeahidiwa kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na ilipaswa kupokelewa kama zawadi ya pekee ya Mungu kwa Waisraeli. Mfano wa kuitwaa nchi ya ahadi ulioneshwa wakati wa kuvuka bahari ya Shamu. Mungu aliwapigania watu wake na kuwapa ushindi kamili dhidi ya wale waliopanga kuwaua. Kutoka sura ile ya 14 ya 13 na 14. Wamisri walishindwa kwa sababu Bwana aliingilia kati kimiujiza. Vivyo hivyo katika wakati wa mfalme Senakeribu wa Ashuru, Mungu pia alilishinda jeshi kubwa la Waashuru lenye zana nyingi na lenye mafunzo bora, lakini bila Waisraeli kupigana. Mungu alitoa ushindi kwa sababu mfalme Hezekia aliliamini neno la Mungu alilopewa kupitia kwa nabii Isaya. Wafalme wa Pili sura ya 19:35 na Isaya 37:36. Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba uzao wake usingepewa nchi ya ahadi mara moja, lakini tu baada ya miaka 400. Mwanzo 15 ya 13 hadi 16. Kwa nini? Kwa sababu ilihusiana na uovu wa wakazi wa nchi ya Kanaani. Mungu alikuwa akitenda kwa rehema na watu hao na kuwapa kipindi kingine cha neema ili watubu. Hata hivyo, waliendelea katika uasi wao dhidi ya Mungu na maadili yake. Hivyo wakati uovu wa mataifa hayo ulipokamilika, Mungu alikuwa tayari kuwapa Waebrania nchi yao katika nchi yao mpya ya asili. Kwa kuongezea, Mungu aliahidi kwamba angeyafukuza mataifa hayo kabla ya Israeli kwa njia mbili zisizo za kawaida lakini zenye nguvu sana. Njia ya kwanza, kwa kupeleka utisho na hofu kwa mataifa maovu, na njia ya pili, kwa mavu ambao wangewafukuza watu. Kabla ya Waisraeli kufika katika nchi yao mpya, adui zao wangeondolewa mahali hapo na wakuonyeshe maungo yao. Kutoka 23 27 na 28. Wajibu muhimu katika kuitwaa nchi ya ahadi ungetekelezwa na mamlaka ya Mungu. Mjumbe huyu alikuwa Kristo aliyewaongoza Israeli. Alizishinda nchi nyingi na kuwalinda. Alikuwa nguzo ya wingu akiwaongoza wakati wa mchana na nguzo ya moto wakati wa usiku. Israeli walipaswa kuzingatia kwa uangalifu na kumsikiliza kwa sababu alikuwa na mamlaka ya kiungu. Kutoka 23:21. Kutojali mapenzi ya Mungu na kutoamini uongozi wake kungefanya kusonga kwao mbele kuwa kugumu. Wazo hili la Mungu kuwapa wale wapagani miaka mingi kubadili njia zao linatufundisha nini kuhusu neema ya Mungu na pia kuhusu mipaka ya neema hiyo kwa wale wanaokataa kuipokea? Hii ni Agosti 26, siku ya Jumanne, mada ikisema mpango wa Mungu wa awali. Mungu atubariki sote, neema yake iwe nasi sasa na hata milele. Amina.